Alexander TV for professional update.
Mambo vipi mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Maskambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na mabimdada kutoka Hustle Girls, au sio? Leo niko na watakwenda kujitambulisha peke yao kwa majina, au sio? Inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Misha vipi?
Ah, safi.
Kama kaa nakuona
Yeah. Ah, kawaida.
umewaka,
Kawaida tu.
sura kipole.
Kama unavyoona.
Yeah. Inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Misha vipi?
Tupo tu.
Mbona mmepoa sana?
Tujapoa. Tupo vizuri.
Sauti mmepoa kawaida, yaani mpaka tuelewi,
Tupo.
au sio? Kwanza tungependa ujitambulishe kwa majina, hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Tilda G.
Tilda, au sio?
Tilda.
Inakuwa ni mnyama zaidi. Nakubali sana. Ya pia tungependa uweze kujitambulisha kwa majina, mtazamaji wa Alexander TV apate kukufahamu.
Yeah, mi naitwa HGL.
Chigao, au sio?
Yeah.
Ya kwanza tungependa tufahamu historia fupi ya kundi lenu ya Hustle Girl, au sio? Tungependa kuelewa Hustle Girl ilianza mwaka gani?
Ah, ilianza mwaka tu, yani haujawa na mwaka mwingi sana naanzia, yani siwezi nikahadisia, ni muda mrefu.
Muda mrefu.
Yeah.
Lakini huwezi kuhadisia,
Yeah, siwezi nikahadisia.
au sio? Mwanzilishi ni nani?
Mwanzilishi wa Hustle Girls.
Yeah.
Ah, yupo tu, mtamjua.
Tamjua.
Yeah.
Labda tungependa tumfahamu kwa majina,
Kwa majina siwezi nikawatambulisha, labda anaweza kajitambulisha mwenyewe siku nyingine tu.
au sio?
Yeah.
Kwani usituambie?
Mi siwezi nikawaambia kabisa.
Au ni secret?
Ah, ni secret.
Kwa nini?
Ah, unajua mambo mengine bwana ni asiri.
Ni siri. Au sio?
Yeah.
Ya labda ulipataje nafasi ya kujiunga na Hustle Girl?
Ah, kawaida tu, yani ilitokea tu nikajiunga, so kawaida.
Yeah. Labda ilikuwaje hapo katikati mpaka yafikia ukajiunga, au ulipitia harakati gani au mikakati gani mpaka ukafikia hatua ya kujiunga Hustle Girl?
Nimepambana, nimeaso kweli.
Kama miezi mingapi au miaka mingapi?
Ah, so miaka.
Yeah.
Yani hapo ni miezi tu.
Kama mingapi?
Ah, miezi miwili nikizani, kama mwezi mmoja miwili hivi.
Ndio ulianza.
Yeah.
Labda ulikuwa na aso kwa nani ambao ulikuwa unaenda kumlia, naomba nijiunge Hustle Girl na mimi niwe mmoja wa wasanii wako.
Kwa manager Mixon.
Mmoja nani? Mixon.
Yeah.
Au sio? Ako Mixon ndo mwanzilishi wa Hustle Girl.
Yeah.
Ako ilikuwa secret tumejua. Au sio? Mixon ndo mwanzilishi wa Hustle Girl, au sio?
Yeah.
Ya labda tungependa kuelewa CEO wenu kuna manager afu kuna CEO. CEO pale ni nani?
Sio hapo ni mimi.
Au sio?
Yeah.
Chigel.
Yeah.
Wale ku unasemaje tena ile kundi lenu? Hustle Girl. Kwa ukachukua ile H ukatia pale H girl.
Yeah.
Kwa nini?
Yani siwezi nikahadisia kabisa.
Au sio? Nakubali sana. Yeah. Labda kwa Tilda naye ilikuwaje mpaka akafikia hatua kujiunga na Hustle Girl?
Mimi yani sina mengi sana.
Yeah.
Lakini mimi nilishawishika tu kujiunga na Hustle Girls.
Yeah.
Ni kundi ambayo inajielewa sana.
Au sio?
Hicho ndo kimenishawishi sana.
Yeah. Labda tungependa kuelewa ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka uanze kuimba muziki.
Mimi cha kwanza ambacho kilinishawishi ni sauti yangu.
Yeah. Sauti ya mayai.
Ndio.
Au sio?
Ndio hivyo.
Nakubali sana. Na alikuwa nani wa kwanza kuambia kuna kipaji cha kuimba?
Mimi
Yeah.
ambaye alikuwa wa kwanza kuniambia mimi nina kipaji cha kuimba ni mkuu wangu wa kazi.
Mkuu wako wa kazi. Alikuwa nani?
Baba anaweza kujitambulisha siku nyingine.
So Mixon.
Hapana.
Nani Cheche?
Ndio hiyo ni Cheche.
Au sio?
Ndo mtu wangu huyo.
Mtu wako?
Ndo mtu wangu ambaye amenifundisha kazi.
Ndo mtu wako.
Sio mtu wangu eti tunatoka naye.
Au sio mtu wako?
Yaani ni mtu wangu wa kazi, yani ni kama Kiongozi, yani mwalimu.
Ah, teacher. Ya, sogelea mic, sogelea mic. Kwa pale ndo mtu wako.
Ndio hivyo.
Au sio? Nakubali sana.
Akanikubali na mimi pia namkubali.
Yeah.
Unajua tena. Anajua sana.
Yeah. Yeah. Labda turudi kwa CEO tena. Labda tungependa kuelewa Hustle Girl ina jumla ya watu wangapi?
Kwa sasa kwa ujumla tupo watu wasanii au tupo 5 kwa sasa.
Wasanii mpo watano.
Yeah.
Au sio? Hapo inakuwa nyama zaidi.
Yeah, kama kawaida.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo nazidi kupiga mwingi na Tilda G pamoja na LT Girl, au sio? From Hustle Girls Music, au sio? Hii hapa ni Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, au sio? Hapo inakuwa ni nyama zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata new update zetu, au sio? Inakuwa maunyama ni mengi sana. Yeah. Kwanza tungependa kuelewa kitu kimoja kuhusiana na mziki wenu, au sio? Labda ni kitu gani ambacho kiliwashawishi kufanya mziki kwa ujumla? Wewe kama CEO, ni kitu gani ambacho kiliwashawishi au ni kitu gani uliwashawishi wenzako mpaka kubali kufanya mziki?
Yaani mimi siwezi nikajua kama niliwashawishije. Na mimi kushawishika kuimba, yani nilipendaga tu kuimba.
Yeah.
Yeah.
Nani wa kwanza kuambia tu una kipaji?
Watu wengi tu.
Watu wengi.
Yeah.
Au sio? Sasa kwa nini ukaamua kujiunga na Hustle Girls na kulikuwa lebo nyingi hapa kwetu?
Sikutaka kundi zingine, kundi za watoto sitaki.
Kwa nini?
Niliona Hustle Girls inafaa kwangu na ni kundi tu njema.
Kundi za watoto.
Yeah.
Kama kundi gani?
Siwezi nikazitaja, ni nyingi tu.
Kundi za watoto.
Yeah.
Au sio? Watoto wadogo wadogo.
Wadogo.
Au sio?
Yeah.
Au hakutaka kuwa chini ya uongozi au vipi?
Hamna, sio chini ya uongozi. Si hata hivi tu niko chini ya uongozi.
Kwa sababu ndo CEO.
Sio hata hivyo tu.
Hakutaka tu kuwa za watoto.
Yeah. Sikutamani yani.
Yeah. Labda tungependa kuelewa kitu kimoja kutoka kwenu kama CEO, ungetuambia muziki wenu, au sio? Idea ya muziki wenu nani waga anazitunga?
Idea mziki wetu anayetunga ni Cheche.
Yeah. Cheche.
Yeah.
Kama kuja kamilisha.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa Cheche ndo anafanya kile kitu anaandika.
Yaani anatupatia idea afu tunaandika wenyewe tu kawaida. Ni idea tu.
Anasema kwamba kitu fulani alafu nyewe mnashuka na mistari.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Labda changamoto gani ambayo waga inawatokea kipindi cha kuandika verse zile?
Changamoto nyingi ya maana akili, si unajua lazima utumie akili.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Ya, na kitu chengine labda tungependa kuelewa, tunaelewa tena mambo yale, au sio? Labda kwenye shooting, simsha kufika shooting, ni changamoto gani ambayo waga mnapitia kule changamoto kule shooting kama watoto wa kike?
Yeah. Hamna changamoto, kawaida, tutazoea tu.
Mtazoea vile vidume vile kwa sababu kama kuna wanawake kuna style kuwa na ma king video pale, au sio?
Yeah.
Waga kuna changamoto gani pale?
Hamna, si kawaida tu, wanacheza huko na si kivyetu.
Hivyo ile ya msondo msondo ikuaje?
Yeah. Na ipogo hiyo.
Kwa nini?
Ipogo tu.
Idea kama hiyo je kutokea?
Bado.
Kwa nini?
Haijawahi tu.
Au sio? Nakubali sana. Yeah, labda Tilda G kipindi ulijiunga na Hustle Girl, kwa sababu ni mtoto wa kike, tunaelewa mtoto wa kike kwa waga na banwa sana, au sio? Tungependa kuelewa ni changamoto gani ulizipitia nyumbani kwanza kabla ya kuingia kwa Hustle Girl.
Kabla ya kuingia kwenye Hustle Girls.
Yeah.
Kwanza cha kwanza mimi sio eti mimi ndio mara yangu ya kwanza kuwa kwenye sanaa. Mimi nilianza sanaa ya kushuti na nili video, yani kuigiza. Ndo sanaa yangu ya kwanza mimi kuanza, na mpaka sasa hivi naendelea na kuigiza.
Labda mara yako ya kwanza kuingia kwenye ulimwengu wa sanaa, ni changamoto gani ulipitia nyumbani?
Unajua tena wazazi hawakusagi kuongea maneno mengi, unajua tena, lakini niliwashawishi kwa sababu ni wazazi wangu, nikawashawishi na mambo vidogo vidogo mpaka wakakubali tu.
Kaelewa.
Wakaelewa.
Sasa kaelewa kipaji cha mwanao.
Ndio.
Nakubali sana.
Eh.
Kama kawaida, mimi ndo Thomas Kambi aka 4G, na leo ni follow my story na mabimdada mapiskali kutoka Hustle Girl. Kama unavyoona sura zimepoa, toto wamekamilika kwa kila kitu, au sio? Vingine ni siri yangu naona huku eh? Au sio? Inakuwa ni unyama zaidi nikiangalia huku, inakuwa ni unyama zaidi. Kwa hapa niko na mapiskali waliokamilika, au sio? Ya tulifanikiwa kupiga mastori na Dogo Zuu. Ilikuwa kipindi fulani hapa majuzi kati, akazungumza kuwa yeye ndo mwanamke pekee hapa kwetu ambaye anafanya mziki. Tukazungumzia tukagusia Hustle Girls, akasema hawajui na hawajui kama mna ngoma. Sijui kwa kauli hiyo nyie mnaweza mkalizungumziaje?
Yaani si kiufupi tu hatuwezi tukaongea naye, maana ule ni mtoto. Anajifanya aelewi, kumbe anaelewa. Ule ni mtoto, bado mtoto sana kwetu.
Au sio?
Hatuwezi tukaongea naye sana, yani mbali, hawezi akaingilia na sisi.
Ni mtoto sana. Kivipi?
Si ule ni mtoto, kwanza mnamuonaje? Mwenyewe ana akili za kitoto tu.
Hapo. Akili za kitoto vipi?
Mnamchukulia, yani ule simchukulii serious kwa sababu ni mtoto tu.
Da. Hapo unaposema ni mtoto tu, mimi sielewi kama Moskambi hapo. Labda utufafanulie kidogo, ni mtoto kivipi, ana akili za kitoto kivipi? Kwa sababu tukiangalia kazi zake, ametoa kazi ya mganga hapo imeenda viral sana, au sio? Hata na nafikiri ulikuwa unaicheza ile, au sio?
Siwezi nikacheza upuuzi.
Kwa ni upuzi.
Yeah. Mimi nicheze ngoma za Dogo Zuu wapi kabisa na mimi.
Yeah. Au sio?
Siwezi.
Naliona challenge yako.
Hamna, huwezi ukaiona.
Au sio? Labda tufafanulie kidogo kuhusiana na utoto wa Dogo Zuu.
Kwanza mambo yake mengi ni mambo ya kitoto kitoto. Yaani sometime tu anaji au tu niache, yani siwezi nikaongea na watoto afu watoto wabunagana, yani mimi kwa gisi nilivyo hivi niongee na mtoto kama wale wapi?
Au sio?
Haingii.
Kwa mtoto Bunagana wana porojo nyingi.
Yeah. Sana.
Lakini ukiangalia kwa mabimdada wanaokubalika kwa hapa kwetu sasa hivi, Dogo Zuu hawezi kumwacha, au sio? So kama Dogo Zuu hawezi kumwacha na unasema bado mdogo sana yule, ana akili za kitoto, sijui ukihitaji collab naye kwa mfano unafikiri anaweza ikawaje hapo?
Na siwezi kutaka kolabo naye.
Kwa nini?
Yaani siwezi tu.
Yeah, kwa sababu unajua sasa hivi watu wanatafuta watu wenye brand ambao wanasikika, au sio? So kwa mfano inakuja chance mameneja anakuambia kaombe collab na Dogo Zuu. Unaweza ukafanyaje kama wewe H girl?
Kama ni manager akitaka naweza nikafanya, lakini mimi kivyangu yani siwezi nikafaa kweli.
Au sio? Ana vocal kali wewe.
Hamna.
Au sio? Akusikia nataka nimroge huyu mkaka, akusikia kale ka voice.
Hamna kitu pale.
Hamna kitu.
Hamna.
Da. Iskali tena.
Ya wapi?
Au
Kuna mapisi?
sio?
Ule pisi wa wapi sasa?
Piskali ile Dogo Zuu.
Hamna pisi kama ule pale.
Ni nani huyo?
Pisi? Au basi tu yaishe.
Au basi.
Ya.
Kwa hiyo umemkataa Dogo Zuu sio piskali.
So piskali.
Mtoto wa mwisho wa Nyogomen.
Hamna kitu.
Mtoto wa mwisho wa Beber Bembe Boy.
Kwao huko.
Kwao, sio kwao. Au sio?
Yeah.
Lakini naona hapo kusema Bembe Boy kama ukatia macho fulani
Hamna Bembe Boy kitu gani?
mbuzi la kibembe lile.
Hamna kitu. Wote siwakubali.
Hawakubali Nyogomen.
Wote siwakubali kabisa.
Au sio? Ya labda tusikie comment ya Tilda naye, au sio, nasemaje? Kuhusiana na zile kauli za Dogo Zuu, sijui na wewe una neno gani la kumwambia?
Mimi siwezi nikaongea na Dogo Zuu. Yaani ni mtoto mdogo sana kwangu kwa kila kitu yani.
Kwa kila kitu, kwa kuimba, kwa nini?
Yaani kwa kuimba na kila kitu. Ni mtoto mdogo tu.
Kila kitu. Au sio?
Ndio hivyo.
Sasa hapo ndo tuelewe sasa Natasha njia panda. Kwa kuimba kwa kila kitu ni mtoto mdogo eh?
Eh.
Weka wazi na kingine nini umeacha kitu pale.
Sijaacha chochote. Yaani hapo ndo nimemaliza kabisa.
Au sio?
Eh.
Mpaka kule unamzidi.
Yaani mimi naona tu Ni katoto kadogo tu sana, kachafu kachafu, nisikaelewi, ndio hivyo.
Akaelewi. Unamzidi kila kitu.
Namzidi, yani hata kwa sauti hawezi akaniingilia, ana sauti la kitoto sana.
Au sio?
Ndio.
Mpaka kwa kule unamzidi.
Kwa wapi?
Au sio?
Ndio hivyo, kote nimemzidi.
Hapo. Inakuwa ni mnyama zaidi.
Sana.
Kote kote unamzidi.
Ndio.
Akija huku unapita hapo.
Napita.
Hata kwa huku unamzidi.
Namzidi.
Eh? Nakubali.
Yaani kwanza hata kwa kuongea na yani kwa kusema Hustle Girls angejiangalia kwanza ndo anasema Hustle Girls. Kwa sababu Hustle Girls sasa hivi mnajipanga na mambo mengi sana. Yaani sio kundi la mchezo mchezo.
Au sio? Nakubali sana.
Yaani tunajikubali sana.
Unajikubali. Da. Hustle Girls. Lakini kuna kumkumbuka pale, kumbuka pale kuna ana baba yake anamuita baba yake mbuzi la kibembe pale.
Sio chochote pale.
Hapo. Anakwambia yeye pale yuko kwa ajili ya watoto wazuri kama nyinyi.
Watoto wazuri kwao kwenye kundi lake huko. Awachezee wenyewe, sio kila mtu.
Anakwambia watoto wazuri kama akina Tilda Tilda hivi, au sio? Akina Tigel, watoto wazuri kama hawa ndo ameletewa yeye Bembe Boy, au sio? Lakini ukimwangalia Handsome ule
Sio handsome, yani hana chochote.
ana ndevu, ana hela, anakwambia anapendeza,
Kwa na ndevu ndo nini? Ana hela za nani sasa? Achana naye, ujinga tu.
anano umepagaa.
Ujinga tu pale, hakuna chochote.
Au sio?
Ndio hivyo.
Yule ni ujinga, au sio?
Ndio.
Neno moja kwa Dogo Zuu.
Mimi sina hata mengi ya kuongea naye, unamjua tena yule mpumbavu ni mjinga tu.
Mpumbavu. Amekuwa mpumbavu.
Ni mpumbavu. Yaani ni mpumbavu kabisa. Yaani kwa kuongelea kwanza asogeze, yaani angejifikiria kwanza. Yaani angejifikiria kwanza ajikosoe kwa sababu hana chochote cha kushinda Hustle Girls.
Au sio?
Ndio hivyo.
Da. Kwa Dogo Zuu kayakanyaga.
Yaani kayakanyaga kabisa.
Da da da.
Na kama anajihami ajibu, afu tena sisi tunamjibu.
Au sio?
Ndio hivyo.
Da. Ajua afu na nyewe mnamkujia hapa.
Yaani tumemjia kabisa kwa maneno. Tena yani kama anajiamini ni mwanamke, ajibu afu na sisi tujibu. Atakipata cha moto.
Au sio?
Ndio hivyo.
Da, ataipenda.
Yaani ataipenda. Mpaka mwisho wa siku atalia.
Tukubali sana. Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 4G. Ukitaka manyama kama haya hapa, usahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata new update zetu, au sio? Hapo utakuwa umeua zaidi ya labda tuzungumzie kitu fulani hivi, issue fulani ambayo issue pendwa, issue ya kimataifa, au sio? Labda tungependa kuelewa, tunajua hii ni kundi la wanawake, au sio? Tungependa kuelewa kwa nini hamna mwanaume.
Kwa nini hamna mwanaume?
Je,
Ah, yani hilo ni pendekezo tu.
nipendeke hamkutaka kwa mwanaume, lakini yale mahusiano ya pogo,
Hatukutaka. Yeah. Yeah. Mahusiano na wanaume
yeah, ya pogo
ndiyo yapogo, ila in short tu.
wapogo wamesema,
Yeah. Yeah.
au sio? Akina Mixon.
Ah, mabosi ni mabosi.
Lakini ikiwezekana Mungu akisaidia inaenda hivyo,
Amna, ni kikazi tu.
ni kikazi, au sio?
Yeah. Yeah, ni kikazi, so hatuwezi kuwa nayo kimahusiano.
Hamwezi kuwa nao hapo.
Yeah. Yeah.
Kwa nini msio nao sasa?
Ah, so fair.
So fair.
Eh.
Lakini wanasema mchunga nini? Mchunga mbuzi hana hasara. Hata kila moja unyama tu.
Hasara kwa mwenye mbuzi. Amna.
Eh?
Amna.
Au sio?
Amna.
Yeah.
Hawezi kufanya hivyo.
Ya labda tungependa kuelewa sasa hivi Tigela anatoka na nani?
Siri yangu.
Siri yako. Au sio? Ni siri yako kwa nini?
Ni siri yangu tu, kwa nini mwage?
Ya labda
Ni siri yangu tu.
au sio?
Yeah.
Labda mashabiki ingependa kuelewa Shemlao ni nani? Au sio?
Wasijali, suni tu atamfahamu.
Watamfahamu.
Yeah.
Ni Handsome Boy.
Ah, siwezi nikajua, kila mtu na macho yake.
Wewe kwako umeonaje?
Ah, mi kwangu ananitosha.
Anakutosha Handsome Boy.
Yeah.
Kama Bembe Boy au kama Moskambi?
Hapo kwenye Bembe Boy umenichokoza.
Umekuchokoza. Ni kama Moskambi.
Ah.
Yani
Kama Amos Kambi. Ila Amos Kambi lakini ni zaidi kidogo.
siwezi nikajua. Hamna, hawezi kuwa zaidi.
Amos Kambi unamjua lakini?
Namjua.
Unamjua Amos Kambi ni handsome yule jamaa.
Yeah. Hamna, ana uwensamu wowote pale.
Amos Kambi unamjua na muelewa.
Yeah, namjua.
Amos Kambi ni handsome.
Hamna.
Yeah. Labda hujawahi kumuona kwa macho ya karibu.
Hamna, namjua.
Au sio?
Yeah.
Alafu Bembe Boy.
Wapi sasa?
Au sio? Nakubali sana. Ya labda Tilda G. Labda kitu gani ambacho waga mameneja au walimu waga wanawapiganisha sana kwenye kundi lenu?
Hakuna.
Hakuna. Labda salama mahusiano.
Wala mahusiano.
Yeah.
Unajua meneja kama meneja hawezi akataka mtu wake aharibikiwe. Ni ushauri tu ndo anatusaidia sana.
Au sio? Ushauri kama ushauri. Kwa usitoke na Amos Kambi.
Yeye hawezi akanichagulia mtu, lakini akili zangu pia zitumike.
Yeah. Zitumike. Kama Amos Kambi ni handsome unaenda naye tu.
Siwezi nikatoka naye.
Amos Kambi unamjua lakini unamuelewa vizuri.
Namjua, namuelewa kabisa.
Handsome boy yule.
Anifai sasa mimi.
Handsome boy Amos Kambi.
Anifai.
Au sio? Unakuwa ni nyama zaidi.
Ndio.
Nakubali zaidi.
Ndio.
Yeah, okay. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Sijua na neno la mwisho kwa sababu najua tena nitatimba.
Au sio?
Ndio.
Yeah, nakubali sana. Yeah. H girl, neno la mwisho kwa mashabiki, pia neno la mwisho kwa Dogo Zuu.
Mi sina la kusema, maana bado hapo ndo bado bado hawajasema.
Yeah. Au sio? Bado hajasema.
Ya, tutarudi tu.
Au sio? Nakubali sana.
Ya, na kwa Dogo Zuu ajipange.
Ajipange.
Ya.
Kwa kazi zetu zinakuja moto na pia
Ajipange kwa sana yani.
Ajipange kwa sana.
Ya.
Unaona piskali hii hapa, mjipange, au sio?
Ya.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, au sio? Behind the camera niko na mwanangu Zege, tuliupiga mwingi na mabimdada au mapiskali kutoka Hustle Girls, au sio? Nilikuwa na H Girl pamoja na Tilda G, au sio? Hapo inakuwa ni unyama zaidi sana, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.